Hai, mimi ni Prophet Nicolaus Suguye kutoka Kivule Matembele ya Pili. Niko mahali hapa kukuambia kwamba siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 nitakuwa viwanja vya Jamhuri pale Morogoro mjini katika mkutano mkubwa kabisa wa uponyaji, kufunguliwa na kubarikiwa. Tegemea mambo makubwa sana yatafanyika. Kuna kauli mbiu ambayo niko nayo ambayo iligonga kwenye moyo wangu inayosema komboa misukule. Hii komboa misukule haimaanishi kwamba tunakwenda kufukua makaburi ya watu. Hapana. Hatuendi kufukua makaburi ya watu, hapana. Hiyo concept naomba uifute, haipo. Ila misukule ni kitu ambacho kimefichwa kimazingara. Inaweza ikawa mtu amefichwa kimazingara, inaweza ikawa mtu biashara ya mtu imefichwa kimazingara, inaweza ikawa akili ya mtu imefichwa kimazingara, inaweza ikawa ndoa ya mtu imefichwa kimazingara. Namaanisha nini? Ndoa yako haina amani, mnalala mzungu wa nne ndani, baba kulia, mama kushoto, hakuna amani kabisa. Na wakati mnaoana mlikuwa mnaitana bebi, lahazizi, abibu, pelemende wangu wa moyo, asali wangu, lakini sasa hivi mnaitana mbwa, kinyago, nyoka, mtu usiyefaa. Maana ndoa yako imefichwa, ndoa yako imeibiwa, na kuna majini mahaba ambayo yanaweza yakaficha ndoa yako ikawa haina amani kabisa. Sasa uko unaishi katika ndoa kana kwamba ndoa iko hai, lakini hauko hai. Kwa lugha nyingine, wewe ndoa yako iko msukule, imefichwa mahali. Na mtu anaweza akawa anatembea akajiona kama ni mzima, lakini kumbe sio mzima. Anatembea fahamu zake hazipo, anatembea ni mwili tu, lakini roho yake haipo. Huyo mtu ameshakuwa msukule in another way. Kwa hiyo usiwe na fahamu ambazo ni mgando ukazani kwamba labda tunakwenda kufukua makaburi somewhere. Hapana. Tunakwenda kupambana na nguvu za giza. Hii ni ibada au ni kusanyiko la maombezi kwa dini zote, madhehebu yote, makabila yote, rangi zote, ya kuvunja, kuharibu, kubomoa na kufukua vyote vilivyofichwa na nguvu za giza. Kwa hiyo hii ni kongamano au niite ni kusanyiko kubwa la maombezi ya watu kufunguliwa. Kwa hiyo usiache kabisa kufika katika kongamano hili pale viwanja vya Jamhuri Morogoro. Mtu wa Morogoro mjini, mtu wa kutoka Kihonda, mtu wa Msamvu pale pale, watu wote wa maeneo ya jirani pale kama Dumila, maeneo ya Sokoine, maeneo ya maeneo ya Gairo pale Dodoma, watu wanaotoka Tanga, Pwani. Huu ni wakati wenu kabisa. Bwana ameweka mzigo ndani yangu kwa ajili ya watu wa Morogoro. Kwa hiyo Morogoro ni wakati wa kuponywa, Morogoro ni wakati wa kubarikiwa, Morogoro ni wakati wa kufunguliwa, Morogoro ni wakati wa kurudishwa vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyokamatwa, vyote vilivyofichwa. Nikwambie tu kwamba mwambie jirani yako, rafiki yako, uponyaji umekuja wa magonjwa yote, wa shida zote, kufunguliwa kumekuja kwa kila aina ya mateso. Kwa hivyo usiache kabisa kufika. Mungu akubariki. Nategemea ni kuone kabisa mahali pale mapema iwezekanavyo, tarehe 31 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021. Naitwa Chief Prophet Nicolaus Suguye. Nitakuwa pale live kabisa na nitaonana na mtu mmoja mmoja, nitaonana na mtu mmoja mmoja. Lakini usajili umekwisha anza mahali pale uwanjani ambao umeanza jana na leo pia umeendelea, lakini kesho pia utaendelea. Njoo na vyeti vyako kutoka hospitalini. Nataka nione vyeti vyako vya hospitalini au picha ya ndugu zako waliopotea au ndugu zako ambao wana changamoto mbalimbali, na nitakwenda kuwahudumia bila shaka kwa namna ya ajabu sana, iwe wako mbali au wako karibu. Nataka nikwambie, Mungu anapomtuma nabii kuna jambo linakwenda kutendeka. Nataka nikwambie, Mungu anapomtuma prophet kuna jambo linakwenda kutendeka. Morogoro, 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 Morogoro. Bwana ameweka mzigo ndani yangu. Chochote kilichoibiwa, iwe ni uchumi wako, afya yako, ndoa yako, biashara yako, amani yako, elimu yako, kila kilichoibiwa kinakwenda kurejeshwa. Ni ukombozi, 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 ukombozi.
Neno hilo msukule lisikupe pressure kabisa, lakini mambo makubwa yanakwenda kutendeka. Utakwenda kuponywa, utakwenda kubarikiwa, utakwenda kuinuliwa, utakwenda kufunguliwa, utakwenda kuishi maisha anayotaka Mungu uishi. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa pekee sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Nani amekudharau? Nani amekushusha? Heshima yako inakwenda kuonekana tena, heshima yako inakwenda kuinuka tena, furaha yako inakwenda kupatikana tena, amani yako inakwenda kupatikana tena, maisha yale mazuri matamu yanakwenda kuonekana tena. Na wewe ambaye umekuwa ukitembea katika dhambi, utakwenda kupata nguvu ya kushinda dhambi. Dhambi zimekuwa zikikuangusha mara kwa mara, mara katika zinaa, mara katika wizi, mara katika mwenyewe haupendi, hautaki kuiba, hautaki kutembea katika zinaa, hautaki kufanya uzinzi, hautaki mambo mabaya, lakini unashindwa kuacha. Nataka nikwambie, Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Lakini zaidi sana, matajiri mtakwenda kuwa na amani katika utajiri wenu. Mungu atawapa amani ya ajabu, mtafurahia utajiri wenu, utajiri wenu mtaufurahia. Morogoro, Morogoro, Morogoro. Wachawi wanakwenda kukomeshwa. Morogoro, Morogoro, Morogoro. Magonjwa sugu, HIV, kansa, kisukari vinakwenda kukomeshwa. Morogoro, Morogoro, Morogoro. Naomba uniandikie ujumbe, niambie tu Morogoro, Morogoro, Morogoro. Mungu akubariki sana. Prophet Nicolaus Suguye, asante kwa sasa. Amani ya Bwana iwe kwako. Naingia Morogoro, naingia Morogoro, naingia Morogoro. Just now naingia Morogoro. Bye bye.